Mapya yaibuka ajali ya Morogoro. Watu wawili wamefariki dunia na wengine 43 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Maseyu, kata ya Gwata, wilayani Morogoro, ikihusisha basi la abiria lenye namba za usajili T326 DLS la kampuni ya Abood linalofanya safari zake Dar es Salaam Morogoro liligongana uso kwa uso na lori la kampuni ya Dangote. Wakizungumza na Mafoto Media, baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo walisema kuwa ajali hiyo ilitokea usiku saa 5 wakati basi hilo likitokea Dar es Salaam kwenda mjini Morogoro.
Jana tulikuwa tunatoka Dar kurudi Morogoro. Ghafla tu gari tulipanda gari ya Abood ikagongana na lori. Sasa sikuelewa nini kilichofuata, nilikuwa nimemshika mwanangu akaruka. Alivyoruka sasa gari ilikuwa imenipiga kichwani, sikuelewa tena nini kilichofuata, nikajikuta tu nipo nje na mwanangu sikumuona, nikaja kumuona baadaye. Mida ya saa 5 nakumbuka kwa Maseyu pale. Tulisikia, mimi nilisikia tu kishindo cha nguvu sana. Namshukuru Mungu tu, lakini mbavu zinauma sababu nilijibana kidogo kwenye kiti.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Alex Mkama alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori aliyekuwa akilazimisha kuyapita magari mengine kwa mwendokasi bila ya kuchukua tahadhari.
Ndugu wanahabari, naitwa Alex Mkama, kamishna msaidizi wa polisi, ndiye kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa tukio la ajali ya basi la kubeba abiria aina Yutong yenye namba za usajili T326 DLS. Hili ni mali ya kampuni ya Abood iliyokuwa inatokea Dar es Salaam na linalofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Ilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Jackson Kanza, miaka 40, mkazi wa Morogoro. Iligongana na lori la mizigo lenye namba za usajili T 913 DKC lenye tera namba T 778 DKA aina ya Howo, mali ya kampuni ya Dangote, ikiendeshwa na dereva ambaye alitambulika kwa jina la Yusuf Mzee akiwa anatokea uelekeo wa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia Septemba 15 mwaka huu 2023 katika eneo la Maseyu, kata ya Gwata, wilaya na mkoa wa Morogoro, baada ya dereva wa lori kugongana na basi hilo na kusababisha vifo vya watu wawili ambao miongoni mwao ni yeye mwenyewe dereva Yusufu Mzee na mtu mwingine ambaye jina lake halikufahamika mara moja, mwenye jinsia ya kike. Aidha, chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kutaka kulipita gari lingine eneo ambalo haliruhusiwi, jambo ambalo lilisababisha kutokea kwa ajali iliyopelekea vifo vya watu wawili na wengine kujeruhiwa, ambapo majeruhi wote wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro na miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali hiyo kwa uchunguzi na utambuzi zaidi.
Jina naitwa Dr. Bilai Isa, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Majira ya saa 5 usiku tulipokea majeruhi 43 na miili miwili ya marehemu ambayo ilitokana na ajali iliyotokea maeneo ya Bwawani ambayo ilihusisha ajali ya basi na lori. Na miongoni mwa 43 wa majeruhi, 22 walikuwa ni wanawake na 21 walikuwa ni wanaume. Na miongoni mwao watatu ndio walikuwa wako serious, ila wawili tushawaandikia referral wanaenda hospitali ya Muhimbili, na mmoja alishafanyia operation yuko ICU, lakini hali yake inaendelea vizuri. Lakini kwenye hiyo miili miwili ambayo ilipokelewa, mmoja akashatambuliwa ambaye ni wa kiume, lakini huyo wa kike bado hajatambulika. Huyo wa kiume ana around miaka 39, lakini huyo wa kike ana umri kama 40 hivi. Yes, yeye bado hajatambulika bado.
Mafoto Media ilifika eneo la tukio na kukuta lori la kampuni ya Dangote likiondolewa kwa kupakiwa katika gari jingine huku basi la Abood likikosekana. Aidha, Mafoto Media tulifika yadi ya kampuni hiyo na kukutana na walinzi waliojibu kuwa basi hilo liliondolewa eneo la ajali na kupelekwa Dar es Salaam. Hata hivyo, baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo walionyesha kushangazwa na tukio la uokozi kuanza kuwahi kuwaokoa waliofariki hapo hapo katika ajali hiyo badala ya kuwaokoa au kuwasaidia majeruhi waliokuwa ni wengi zaidi waliokuwa wakiomba msaada.
Baadhi yao wakibebwa na usafiri wa bodaboda kuelekea hospitalini kupata matibabu. Baadhi ya majeruhi walalamikia kupewa tiketi zenye namba tofauti na basi walilopanda. Ulikuwa nami mtangazaji wako Bahati Isa.
Watu wawili wamefariki dunia na wengine 43 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha basi kampuni ya Budi lenye namba za usajili T326 DLS kugongana uso kwa uso na lori kampuni ya Dangote katika maeneo ya Maseyu, kata ya Gwata, halmashauri ya Morogoro. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, wamesema kuwa ajali imetokea majira ya saa 5 usiku wa kuamkia leo Septemba 16, ambapo basi lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuja huku Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, ambapo amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kutaka kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa majina naitwa Mpoke Lucas Kalangula, ni mwenyeji wa Morogoro. Jana tulikuwa tunatoka Dar kurudi Morogoro. Ghafla tu gari tulipanda gari ya Budi ikagongana na lori. Sasa sikuelewa nini kilichofuata, nilikuwa nimemshika mwanangu akaruka. Alivyoruka sasa gari ilikuwa imenipiga kichwani, sikuelewa tena nini kilichofuata, nikajikuta tu nipo nje na mwanangu sikumuona, nikaja kumuona baadaye.
Ilikuwa majira ya saa ngapi na ni wapi?
Majira ilikuwa mida ya saa 5, nakumbuka ilikuwa Maseyu pale. Tulisikia mimi nilisikia tu kishindo cha nguvu sana. Gari ya Budi. Kwa dereva namshukuru Mungu tu, lakini mbavu zinauma sababu nilijibana kidogo kwenye kiti.
Naitwa Dr. Bilai Isa, ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Majira ya saa 5 usiku tulipokea majeruhi 43 na miili miwili ya marehemu ambayo ilitokana na ajali iliyotokea maeneo ya Bwawani ambayo ilihusisha ajali ya basi na lori. Na miongoni mwa 43 wa majeruhi, 22 walikuwa ni wanawake na 21 walikuwa ni wanaume. Na miongoni mwao watatu ndio walikuwa wako serious, ila wawili tushawaandikia referral wanaenda hospitali ya Muhimbili, na mmoja alishafanyiwa operation yuko ICU, lakini hali yake inaendelea vizuri. Lakini kwenye hiyo miili miwili ambayo ilipokelewa, mmoja akashatambuliwa ambaye ni wa kiume, lakini huyo wa kike bado hajatambulika. Huyo wa kiume ana around miaka 39, lakini huyo wa kike ana umri kama 40 hivi. Yes, yeye bado hajatambulika bado na ndugu zake.
Kwa taarifa za awali, hiyo basi ilikuwa inatokea wapi na lori ilikuwa inatokea wapi na kampuni gani?
Ya, kwa taarifa za awali ilikuwa inatokea Dar es Salaam kuja Morogoro, ambaye ilikuwa ni Abood Bus Service, na iligongana na lori ambaye inasemekana ni lori za kampuni ya Dangote. Yes.
Ndugu wanahabari, naitwa Alex Mkama, kamishna msaidizi wa polisi, ndiye kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro. Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa tukio la ajali ya basi la kubeba abiria aina Yutong yenye namba za usajili T326 DLS. Hili ni mali ya kampuni ya Abood iliyokuwa inatokea Dar es Salaam na linalofanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Ilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Jackson Kanza, miaka 40, mkazi wa Morogoro. Iligongana na lori la mizigo lenye namba za usajili T 913 DKC lenye tera namba T 778 DKA aina ya Howo, mali ya kampuni ya Dangote, ikiendeshwa na dereva ambaye alitambulika kwa jina la Yusufu Mzee akiwa anatokea uelekeo wa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia Septemba 15 mwaka huu 2023 katika eneo la Maseyu, kata ya Gwata, wilaya na mkoa wa Morogoro, baada ya dereva wa lori kugongana na basi hilo na kusababisha vifo vya watu wawili ambao miongoni mwao ni yeye mwenyewe dereva Yusufu Mzee na mtu mwingine ambaye jina lake halikufahamika mara moja, mwenye jinsia ya kike. Aidha, chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kutaka kulipita gari lingine eneo ambalo haliruhusiwi, jambo ambalo lilisababisha kutokea kwa ajali iliyopelekea vifo vya watu wawili na wengine kujeruhiwa, ambapo majeruhi wote wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro na miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali hiyo kwa uchunguzi na utambuzi zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.